Kwa hiyo kijana wangu kumpiga mtoto wako ndio unataka kuja kulipiza kwa mtoto wangu?
Ulitaka muue mwanangu, si ndio? Amjeruhi.
Sasa kama unahitaji kulipiza, waache watoto walipizane wao kwa wao, au kama una nguvu njoo.
Kijana, kama unataka ubadilishe maisha yako kupitia kwangu mimi, kumwagiza mwanao aje ampige mwanangu, hiyo itawagharimu. Sawa? Maskini kama nyie huwa mna maneno sana ujue. Ni kwa mnatafuta chokochoko kwamba ni wote tulingane katika hali ya maisha, si ndio? Wewe
Naweza nikawa maskini wa mali, lakini siwezi kuwa maskini wa nguvu. Mimi nitabaki kuwa tajiri wa nguvu.
Ah, maskini bwana.
Chekesha.
Yaani hata anavyoongea unajua kabisa huyu ana wewe unataka nini sasa?
Gusa basi. Nini? Niguse uone.
Nyie! Acha!
Hebu niachie.
Gusa.
Kijana.
Nini? Asingekuwa mke wake ningemwaga damu.
Hivi mmeshindwa kufikia maamuzi sahihi? Ugomvi wa watoto mnagombana watu wazima. Hivi mlichokifanya pale maana ni sahihi kweli? Maana ni sahihi mlichokifanya pale? Hivi Nyuki, kwa nini nyinyi hamkui? Kwa nini kila siku ni nyinyi tu? Kwa nini lakini? Hivi wewe na Mbogo mna tofauti gani zisizoisha miaka na miaka zisizoisha? Ni kwa nini yani? Mnatuweka sisi katika matatizo, familia zenu mnatuweka katika kwa nini lakini mna yani mimi jamani nimechoka mimi na hii familia. Kwa nini lakini? Hivi Nyuki, wewe si mtu mzima wewe? Yaani wewe ulipaswa umchunge mtoto, lakini sio wewe kwenda kuchochea ugomvi. Kwa nini usikae na Mbogo chini mkaongea mkaelewana? Nyinyi ni watu wazima. Kwa nini lakini? Hiki kitu mimi sijakipenda, sijakipenda, sijakipenda. Yaani katika siku ambazo umeniudhi ni leo umeniudhi Nyuki. Sijapenda hichi kitu ulichokifanya. Alafu naongea na wewe unaangalia pembeni. Yaani naongea na wewe mume wangu unaangalia pembeni. Yaani unamaanisha kwamba hiki ninachokiongea mimi hakina maana kwako, si ndio? Nyuki unaniuzi. Unaniuzi Nyuki, mimi sipendi. Yaani kila siku nyinyi tu mnagombana barabarani, kila sehemu nyinyi mnagombana. Mimi nimechoka, nimechoka. Usipobadilika na hii tabia yako mimi nitaondoka hata humu ndani. Nimechoka jamani. Yaani kila kitu ni wewe tu, kila kitu ni wewe. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Sasa kama wewe unayafanya yote hayo, huyo mtoto naye afanye nini? Mtoto wetu afanye nini kama wewe unayafanya hayo?
Unajua, mara moja moja lazima mtu anayekuvunjia adabu umshikishe adabu. Mbogo anavuka mipaka, alafu wewe unapaswa kuwa upande wangu.
Kwenye ugomvi, kwenye matatizo?
Ndiyo.
Sasa kwa mfano sasa ndo mmepigana hapa, mmeumizana.
Wewe unapaswa kuwa upande wangu.
Mimi sipo upande wako sasa. Katika ugomvi wako wewe na Mbogo sipo upande wako.
Angalia, yule Mbogo ni adui yangu. Adui yangu anapaswa kuwa adui yako siku zote. Tumeelewana? Wewe ni mke wangu, uko chini yangu, na yule ni adui yetu. Na yule ana bahati tu, mke wake amefika mapema. Asingelikuwa mke wake ningemshikisha adabu.
Unanitibua wewe.
Kwa hiyo unataka nini?
Baby, uliona ninavyohangaika nimekutafuta, nawe unajua kwa nini jasho langu latiririka. Sawa mimfamaji niliamua kuogelea, acha nipigwe baridi, bahari naijua.
Papi rafiki yangu, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa jambo ambalo limetokea hapo nyuma. Nilikuwa naomba unisamehe, na unajua kabisa si matajiri au matajiri na kwa kujishusha ni uongo, lakini ukiona mpaka nakuja kwa kujishusha, basi nimetambua kosa langu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe na tusahau yale yaliyopita nyuma.
Maskini na tajiri zote ni hali tu, na sote tumeumbwa na Mungu. Sisi ni binadamu, na wewe ndio uliotaka ugomvi. Mimi sikutaka kupigana na wewe, ila wewe ulikuwa unaweka matabaka kwamba oh, mimi sipate chochote kile ambacho wewe unapata. Kwa wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa ugomvi wote, kwamba unachopata wewe mimi sipate. Kumbe sote ni watoto, tunahitaji thamani, tunahitaji malezi kama watoto bora, ila wewe ulikuwa unaweka matabaka kwamba mimi sipate nikose, ila mwisho wa siku ukaja kugundua kwamba umekosea. Maana ugomvi wetu sisi umesababisha mpaka wazazi wetu nao kugombana. Kwa hiyo imekuwa sio sawa, wazazi wetu wanagombana kisa sisi. Ila nashukuru kujua kosa lako, kujirudi, kutambua. Yaani unaweza ukawa na pesa au wazazi wako wakawa na pesa, ila usipokuwa na nidhamu, hekima, kujua thamani ya mtu, unafeli katika maisha. Kwa mimi nashukuru sana kujirudi kwako, kutambua kwamba umekosea. Nashukuru sana kiukweli, na mimi nishakusamehe, wala sina baya na wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu wewe ndio kuniambia mimi madhaifu yangu. Nikikosea hamna mtu mwingine wa kunirekebisha zaidi yako, na ukikosea basi mimi nitakurekebisha.
Yaani mwisho wa siku wakati tunagombana, yaani tulikuwa kama vidugusa na kinyunya.
Yaani unajua mimi wangu ulikuwa sasa nakisema okay, basi tuondoke tukapate dina kidogo pale. Lakini samahani nimesema dina kwa sababu dina ni ya mwanamke na mwanaume, lakini tunaweza tukaita lunch.
Hasa kama mwanamke haina shida, chakula ni chakula tu.
Okay. For this time from now.
Yeah, So tukapate lunch.
Okay. Ah, napenda sana kwa mkono kwa sababu ni rafiki yangu wa faida bwana. Hamna rafiki yoyote.
Mimi napenda sana kwa jinsi ulivyozingatia engo, sikutegemea.
Huwezi kutegemea kwa sababu nimekuja vuva. Tuondoke bwana.
Umejikuta umenivaa.
Yaani mwanaume kuna vitu vingine unaweza yani unanifurahisha afu unanisikitisha. Kwa hiyo mwenyewe hivi ile asubuhi umeamka, umepiga mswaki kwa mbwembwe, mwenyewe unajitanua kama sijui mdudu gani anakupaa, umetoka hapa basi nilijua mume wangu kwa poenda akirudi mtamu. Umerudi una chochote zaidi tu, umerudi wewe na hiyo miguu yako kama mbu nje ya neti. Sasa usibora ungekaa nyumbani tu. Kulikuwa na haja gani wewe kutoka na mbwembwe kama zile? Labda najua mtu unarudi na chochote kitu. Basi wenzao na mwenzao wakitoka wanakuwa na kifuko mkononi wakirudi. Sasa wewe umerudi wewe kama wewe. Yaani wewe mwanaume kweli dume suruali. Watu wanaposema dume suruali na najuaga labda zile zinazotungikwa kwenye mitumba labda zinauzwa. Kumbe dume suruali ndio wewe. Naye hapa nyumbani. Sasa bora ungekaa nyumbani. Kulikuwa kuna faida gani wewe kutoka kama vile? Kulikuwa kuna faida gani? Sina ungekaa hapa nyumbani. Sasa mimi na wewe tuna tofauti gani labda nikuulize? Wewe si kama shoga yangu tu.
Mariamu, unasema?
Wewe si kama shoga yangu.
Hivi wewe imefikia hatua sasa unanyanyua mdomo, umeshanizoea sasa, umeshanichukulia sasa kama mimi mpaka inafikia hatua thamani yangu naishusha wanaume. Yaani mtoto una mdomo mchafu sijai kuona wewe. Yaani kila muda ngongo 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 unaongea kama unaongea na mwanamke mwenzio. Mimi unaita shoga yako? Mimi sipendi gombana wewe Mariamu.
Yaani unanipiga kwa vile nimekwambia shoga yangu. Ndio sasa shoga yangu.
Mimi shoga yako eh? Mimi shoga yako si ndio? Njoo hapa. Wewe wewe.
Wanipiga lakini kweli wewe.
Mimi shoga. Mimi shoga yako. Kama dharau imeshafika mwisho. Kila siku unaletea masuala ya kipumbavu. Unanifanya mimi mwanamke mwenzio kila siku unanizalisha hapa mbele za watu. Sio kama sina uwezo wa kukushika nikakupiga, ninao huo uwezo vizuri tu, ila nakuheshimu na upendo ambao nimekuwekea. Fika tu tuheshimiane. Sipendi mimi kuwa nanyanyua mikono yangu juu yako na nishakwambia toka mwanzo. Lakini wewe ndio unanikosea Mariamu. Vipi nimekuumiza?
Yaani unanipiga. Yaani wewe unanipiga mimi. Mimi nitoke kutafuta hoja kula. Ila fikia tu unanipiga. Umenikosea. Umenikosea. Haiwezekani mimi unipige. Yaani kwa maneno nilokuambia unanipiga. Kwa kuambia shoga yangu. Sasa nimekwambia shoga yangu.
Unajua, nikikaa na kutafakari maisha, nikikaa na kuanza kuhesabu moja ya baraka alizonijalia Mungu, kiukweli huwa siachi kukuhesabu mara mbili mbili, kwa sababu Mungu amenipa mwanamke mwema, mwenye upendo, anayejua huruma. Kwa hiyo najivunia kwa hilo, hata kama naishi maisha magumu kiasi gani, lakini wewe unaitosheleza kabisa furaha yangu.
Asante sana mume wangu, na hata mimi namshukuru Mungu sana kwa kunipa wewe. Kingine kitu ambacho nimefunzwa na wazazi wangu ni kumlea mume kwa hali yoyote ile, iwe shida ama raha. Hivyo basi nitakuwa na wewe milele daima mpaka kifo kitakapotutenganisha.
We jamani, umenikumbusha mbali kidogo, umenikumbusha siku ya kwanza naonana na wewe, umenikumbusha siku tunafunga ndoa, na leo umerudia maneno yale yale ya kuwa kifo ndicho kitakachotutenganisha. Na mimi acha nikwambie, kama roho zinazaliwa upya, basi naomba roho yangu izaliwe karibu na wewe.
Asante sana mume wangu,
Nakupenda sana mke wangu mzuri,
nakupenda pia mume wangu.
mama wa mtoto wangu, mama wa nyumba yangu. Sasa leo nachohitaji uchague, utakula ugali miguu ya kuku au nichanganye na vile vichwa, maana nataka kupika mimi leo.
Hapo kwenye ugali miguu ya kuku uchanganye na kichwa, ndio nataka uchanganye na hivyo vichwa.
Jamani,
Yaani bado hujamaliza tu.
leo namalizia hapa ni wai na nakwambia mke wangu, kwa ubora wa certificate zangu ni lazima nipate kazi kwenye hiyo kampuni.
Fanya uwahi, utachelewa.
Naamini Mungu wetu hachoki na hawezi kulala, tuko pamoja, atatupigania.
Hakika na mimi nakuombea kwa Mungu upate kazi, kila kitu kiwe sawa.
Okay. Basi mke wangu niombee kidogo.
Sawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba wewe ndio katufanikishia swala hili la kupata kazi kwa wepesi. Tunakuomba wewe kwa kuwa wewe ndio mwanzo na mwisho. Ukambariki mume wangu anapokwenda mpaka anaporudi. Amina.
Amen jamani, naamini Mungu amesikia maombi yako, na maombi ya mwanamke yana nguvu zaidi.
Hakika. Haya, fanya uwahi.
Haya, haya, asante.
Na.
Nitafanya nini na huu moyo wakati pumzi ya kufata wewe? Njoo karibu yangu, umbali uliopo tuwezi kutengana. Swali ya mapenzi bado jaisha mimi nawe, wala sijaona wa kutenganisha nawe. Penzi la kweli ni lile liso na mwisho mama, mama. Wenda mda wote uko upande wangu, nami siwezi kukuacha mwenzangu. Kama nikiweza nitamkufuru Mungu, wachana na wewe. Usinisahau, unikumbuke, usinisahau, usinisahau, tumefanya mengi, usinisahau na wewe iweje unanitesa.
Mama, baby baby, mom. Jamani, mbona hivyo? Eh? Ina maana lile dukuduku la jana mpaka leo unalo mpenzi wangu kweli?
Usiwe hivyo bwana. Unajua ni mtoto mzuri, yani uendani kabisa na hivyo ambavyo unafanya. Sasa mimi mwenyewe najisikia raha tu muda wote ninapokuona. Najikuta nacheka tu muda wote. Alafu nimekumbuka kitu. Uliniambia kwamba toka juzi unanisumbua, nataka choroko mpenzi wangu, nataka choroko. Sasa leo nikitoka, wakati narudi nitakununulia hata robo tu mpenzi wangu. Uje ufurahi, ule na uvwavwa. Ina maana muda wote unajiongelesha, unajichekesha hapa. Mwenzangu umenitolea tu macho kweli. Unisupport mamangu. Eh? Usiwe hivyo bwana, yale yameshaisha. Mbona nisha kuomba radhi? Tumeshaongea ndani, yamekwisha tena mpenzi wangu. Basi sawa. Ngoja mimi niwahi, ila nitakuletea choroko. Sawa eh? Bye bye.
Mijitu mingine kama michizi. Eti oo, sijui nakuletea choroko, anayetaka hiyo mijicho ya njiwa nani? Si umpelekee familia yako kwa ukoo wako. We chizi kweli we. Yaani kuna watu wengine, yani jamani mimi jamani, Mungu jamani, hebu nizushie, yani nishushie tu mwanaume mwenye hela. Yaani lile kapuku sijui hata nimeliokota wapi. Sijui wakati nachagua, yani sijui nilifumba macho, sijui hata nilipitiwa na mdudu gani jamani. Mtu kapuku hela hana. Yaani kazi ya kula tu ndo anachokijua yeye. Na namuomba Mungu kwa anapoenda hata sifanikiwe. Arudi hapa makengele matupu. Eti sijui nini. Yaani huyu mwanaume kanikifu jamani. Mungu jamani. Shida. Sasa huyu nitamkomesha. Yaani leo akianza kunipapasa papasa tu usiku nampa bonge la bao. Tajua ajui mimi nafanyaje kazi na njaa.
Mbona nipa hivyo? Asante.
Kwa sasa utaniandikia sana, yani utaniandikia sana kwa sababu unajua mimi siwezi kusoma na sina haja ya kusoma. Sinajua tena mimi tajiri, kwa hiyo siwezi kusoma soma kama nyinyi makapuku maskini mnajisumbua madarasani kuumiza vichwa. Mimi nitakuwa tu nakulipa naandikia notes. Kiukweli mimi sina vision ya kusoma. Nadhani unaelewa hiyo kitu.
Cha kurithi bora ni elimu. Yaani urithi bora ni elimu. Acha kutegemea mali. Acha kabisa, usitegemee baba kafa utapata mali. Si bado watoto. Elimu pekee ndio inayotufaa na ndio urithi bora. Acha kutegemea vingine. Baba yako wenyewe tu kasoma. Mbona unadharau? Alafu ukiangalia si bado watoto sana. Yaani tunahitaji tu elimu tusome, na mwalimu kila siku anatufundisha shule. Nitakuandikia mpaka lini? Mpaka lini? Hebu anza kuandika mwenyewe. Siku nyingine mimi sipo, nani atakuandikia? Utategemea pesa ambayo anakupa mzazi kila siku. Mimi sio kwamba nachukua hela ukaniona kwamba ndo hivyo, hapana. Mimi nachukua kwa sababu tu tuna shida. Ila mwenyewe sikupenda hata kupokea hela kwa sababu haiko sawa. Acha kutegemea kuandikiwa.
Mimi sina kingine bwana. Mimi kazi yangu ni kulisi tu. Baba alisoma, akaweka magari, majumba, pesa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuja kuenjoy tu. We utalisi baskeli ile anaendesha baba yako au unaonaje?
Nashukuru kwa dharau zako. Najua haya ni maisha tu. Maisha ni mapito. Mimi mwenzako sitegemei hata urithi. Nategemea elimu yangu ambayo iliyo bora, na naamini nitafanikiwa kupitia elimu. Na wewe mwenyewe utapata shida tu, utahitaji msaada. Kama hii shida, mfano hii shida ambayo mimi nakuandikia, na maana hauna uwezo kama mimi. Kwa acha kumdharau mtu. Uwe bado mdogo wangu na sote ni watoto. Tuelewe kikitu. Tunafundishwa. Ufundishwe na mamako, ufundishwe na babako. Babako hata kama ni tajiri anakaa na wewe chini pia anakwambia elimu usiache. Mimi mwenzako sitegemei kulisi chochote kwa wazazi wangu, hata kama hakuna cha kulisi. Nategemea elimu yangu na Mungu atanisaidia tu, nitafika kwa uwezo wote ule, nitafika.
Hivi mnajua maskini nyinyi mna mawazo finyu sana. Yaani maskini nyinyi hamwazi mbele, mnaanza hapa. Yaani hapa hapa unaanza kusoma. Baada uwaze mali huko, unaanza hapa kusoma. Mimi ninacho cha kulingia mwenzako, mali za baba yangu. Haya wewe unalingia nini?
Ninachojua mimi Mtumai cha ndugu hufa maskini.
Yaani ninachokupendeaga wewe una experience na hivyo vitu. Yaani napendaga sana unavyojiamini kuhusu umaskini wako. Jitambe na umaskini wako, sio zako natamba. Kama hivyo nimekuchapa hela, hela ndio kila kitu duniani. Kuna chingine zaidi ya pesa? Soma kijana. Soma, soma, utusaidie sisi. Haya, tunaweza kwenda.
Mariamu mtamu. Mtamu Mariamu.
Awe vipi na upa lako katako?
Wewe tena. Vipi lakini?
Shwari.
Ah. Mariamu mtamu. Yaani leo nimepambana, nimejipiga sana. Ila yetu. Ila leo nimekosa. Nafanya
Hivi unajua Omo, mimi nafanya tu hii kazi lakini wasiipendi, ila nitafanyaje? Kutokana na hii hali ya mume wangu ndio itanibidi, ila nampenda sana mume wangu. Lakini sio mbaya. Umesema na shilingi ngapi vile? Ah. Kubwa hiyo.
Kaka Nyuki umezingua ndugu yangu. Yaani unajua kabisa kwamba tulikuwa tumepanga appointment saa 6 kamili. Na yule bosi huwa hapendi kabisa masuala ya Uswahili. Yaani Uswahili kwake anachukia.
Nisikilize basi. Unajua mimi na wewe tunatofautiana. Mimi nina familia, natakiwa nihakikishe familia yangu nimeacha kodi ya meza. Kwa hiyo lazima nipangane nihakikishe nimeacha familia iweze kula. Sasa unavyozungumza hivyo nisi nimeshafika, tuondoke.
Haina shida, ila utaniamini mbele. Sasa hivi hutoniamini, lakini mbele utaniamini kwamba kuna mabosi wengine ambao wanapenda kazi kazi.
Kalia chuma hapa twende, sawa? Acha maneno mengi.
Sawa. Alafu kitu kingine sasa. Hakikisha huo mzuri wako unautoa ndugu yangu. Maana tukifika pale ofisini yule bosi huwa hataki kabisa watu ambao wamekaa kiuniuni.
Sawa.
Wewe unajua kabisa kwamba hizi issue nitakiwa ni mchuzi wa mbwa ukunywa angali wa moto. Ukipoa tu ndugu yangu hamna ladha.
Basi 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 basi, mwanaume haongei sana. Umeelewana vizuri?
Umesikia rafiki yangu? Yaani mimi kwenye maisha yangu nawapenda sana wazazi wangu. Hasa umaskini wao unafanya mimi niwapende sana.
Kwenye maisha yangu siwezi kupenda mzazi maskini, kwa sababu mzazi maskini hawezi kusababisha wewe ufanikiwe.
Karibuni chakula wanangu.
Mama, mimi nilijua hiki chakula cha wanyama, kumbe hadi binadamu anakula. Papi, umeleta kwenu kwa ajili ya kula kuenjoy. Unaletea chakula kama hiki. Chakula chenyewe sijui hata sikielewi, ugali wenyewe umepikwa na unga wa ngano kweli? Chakula gani hiki? Alafu angalia mifugo hii inakonda. Hiki chakula cha mifugo cha wanyama sio cha kwangu mimi. Are you serious? Mama uko serious kweli na hiki unachokifanya? Ah. Hii ni dharau kiukweli. Yaani umeniita kwenu kwa ajili ya kuja kunifedhehesha. Chakula gani hichi? Ah. Kweli una changamoto kijana, ila haina shida kwa sababu hali hii umeizoea kula. Yaani huu ni umaskini uliopitiliza. Yaani kwanza angalia mazingira ni machafu. Halizishi hata kwa mtu akija. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nahisi nimonia imenipata kwenye naogopa kiukweli jamani. Da. Ila kula. Kula. Ah, papi.
Enjoy your food. Yaani umezaliwa na rangi nzuri, rangi yenye upeo. Jana wewe una matatizo. Yaani hii mboga si mboga gani, yani imekaa kama mavi mavi yamejikusanya mafungu mafungu kama ya dagaa hivi hivi, unaelewa iko kitu. Nikiongea kitu nadhani unanielewa. Da. Ah, ila kula ndo hali uliozoea hiyo, kwa hiyo enjoy your eat. Enjoy kula, lakini si unaipenda hiyo mboga? Ah, una enjoy? Da. Choo kipo wapi? Yaani sidhani hata kama choo kitakuwa kizuri kwa harufu hii tunayosikia hapa. Unaona bata kanya huyo. Ilibidi ya bata mfuge sehemu nzuri lakini ananuka. Hey, you are shopping now. Ananuka sana.